Nini Burundi yazindua ikulu yake ya kwanza baada ya miaka zaidi ya 50 ya uhuru? HK Online karibu. Septemba 27 mwaka 2019, Rais wa Burundi PierreNkurunziza amezindua jengo la ikulu ya rais, jengo ambalo kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya taifa hilo ndio milki ya serikali.
Kidogo.
Tangu kujipatia uhuru wake Julai mosi mwaka 1962 kutoka kwa wakoloni Ubelgiji, ikulu ya rais ilikuwa ikiendesha kazi zake katika jengo la kupanga kwa zaidi ya miaka 50. Bila shaka ni kiasi kikubwa cha pesa ambacho kilitumiwa kulipa kodi ya jengo hilo mjini Bujumbura. Tangu kupata uhuru wake huo mwaka 1962, Burundi imeongozwa na marais zaidi ya 7 ambao hawakukumbuka kabisa kujenga ikulu, labda kutokana na uchu wa madaraka na kutojali maslahi ya raia. Marais hao ni pamoja na Michel Micombero ambaye aliingia madarakani kwa mapinduzi mwaka 1966. Jean Baptiste Bagaza aliingia madarakani mwaka 1976 kwa mapinduzi, naye alipinduliwa na Pierre Buyoya mnamo Septemba 3 mwaka 1987. Ilikuwa mapinduzi juu ya mapinduzi. Kwa mara ya kwanza uchaguzi chini ya misingi ya demokrasia ulifanyika nchini Burundi mwaka 1993. Melchior Ndadaye, kiongozi wa chama cha upinzani, aliibuka mshindi katika uchaguzi huo na kutangazwa rais JUni mosi mwaka 1993. Burundi ilikuwa taifa lenye matumaini. Rais Ndadaye aliuawa Oktoba 21 mwaka huo huo na wanajeshi waliokuwa wakipinga utawala wake. Cyprien Ntaryamira alichaguliwa Januari 13 mwaka 1994 kuwa rais wa mpito hadi Aprili 6 mwaka 1994. Huyu ndiye yule rais aliyefariki akiwa na rais wa Rwanda wakirejea kutoka mjini Arusha nchini Tanzania kushiriki katika mkutano wa amani baada ya ndege yao kudunguliwa ikikaribia uwanja wa ndege wa kimataifa mjini Kigali nchini Rwanda. Sylvestre Ntibantunganya alichaguliwa kwa muda kuongoza Burundi kati ya mwaka 1994 hadi Julai 25 mwaka 1996. Rais huyo naye alipinduliwa Julai 25 mwaka 1996 na Pierre Buyoya ambaye aliongoza hadi mwaka 2003. Uongozi wa mihula miwili katika kipindi cha miaka mitatu ulikuwa kati ya Pierre Buyoya na Domitien Ndayizeye ambaye aliongoza kwa miezi isiyopungua 15 hadi Agosti 19 mwaka 2005. Makubaliano ya Arusha yalisainiwa. PierreNkurunziza alichaguliwa na wawakilishi wa raia kuwa rais wa Burundi Agosti 15 mwaka 2005. Serikali kutokuwa na ikulu na kuendelea kuwa mpangaji katika jengo la shirika la INSS kwa muda wa miaka mingi ni jambo lililokuwa likimkerahisha Rais Nkurunziza. Mapinduzi na ukosefu wa utulivu wa kisiasa huenda ndio sababu ambazo zilipelekea tawala tofauti nchini Burundi kushindwa kujenga ikulu milki ya serikali. Ikumbuke kuwa mwaka 2015 serikali ya Nkurunziza ilinusurika kupinduliwa na kundi la wanajeshi waliodai kutetea demokrasia. Kwa ushirikiano na ubalozi wa China mjini Bujumbura, serikali ya Rais PierreNkurunziza iliyopo madarakani kwa miaka 15 imefaulu kuzindua ikulu iliyopewa jina la mfalme wa zamani wa Burundi, Ntare Rushatsi, milki ya serikali. Tamasha kubwa la uzinduzi wa ikulu hiyo limefanyika mjini Bujumbura na kuhudhuriwa na viongozi na washirika wa Burundi Septemba 27 mwaka 2019. HK Online, subscribe chaneli yetu kama mchango wako kwetu. Asante.